Mtazamaji, baadhi ya wafuasi wa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wamezua vurugu katika chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kwa kumtaka Bwana Raila Odinga amuunge mkono aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka kama mgombeaji wa chama hicho katika uchaguzi wa urais wa 2027. Hata ingawa Bwana Odinga amesisitiza kwamba bado hajatundika buti zake, bado anaweza kuwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha 2027. Mkuu wa Orange Democratic Movement ODM alitangaza wiki jana huko Oyugis, kaunti ya Homa Bay, kwamba hangependa shinikizo kutoka kwa yeyote yule anayetaka aweze kustaafu. Wafuasi wa Bwana Musyoka wamekuwa wakipigia kelele umuhimu wa kuteua kinara haraka iwezekanavyo ili waanze kufanya kampeni na kusimamisha mgombeaji shupavu wa kuchuana na Rais William Ruto. Baada ya Bwana Odinga kumchagua kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua kama mgombea mwenza wake katika uchaguzi uliopita, Bwana Musyoka alionekana kuwa watatu kwa uongozi wa muungano huo wa Azimio la Umoja. Huenda Bi Karua na viongozi wengine wa muungano huo kama Bwana Wycliffe Oparanya, Bwana Hassan Joho, Bwana Eugene Wamalwa na Bwana Gideon Moi hawatatuliwa kutokana na jaribio la kumteua Bwana Kalonzo Musyoka kuwa kinara wa muungano huo. Seneta wa Kitui Enoch Wambua, kama ilivyoripotiwa na gazeti la Daily Nation unavyotazama kwenye skrini yako, alisema kuwa nia yao ya kutaka Bwana Odinga ajitangaze kuhusu mgombeaji wa urais wa muungano huo wa mwaka wa 2027 ni mwafaka wa matakwa ya wafuasi wa Wiper na haina uhusiano wowote na tangazo la Bwana Musyoka. Nikirejelea maneno yake kama unavyotazama kwenye skrini yako, hatuna wagomvi na wito wetu haukusudiwi kuanzisha mzozo katika muungano huu wa Azimio. Ni mwaliko wa kutafakari kwa kina kuhusu tulikotoka, tulipo na tunakoenda, Bwana Wambua alisema. Anaongeza kuwa ni wakati wa Raila kumuunga mkono Kalonzo kwa kuwa amemuunga mkono kwa mara tatu tangu uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2013. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?